Jini. Jini gani? Sikia nikwambie wewe mwanamke. Kama unataka kuniroga mimi, sirogeki, sawa?
Mdogo wangu, yaani shemeji yako ananiuliza sana sana sana, yaani sijui nifanyeje. Ila usilie mdogo wangu, nyamaza, yatapita hayo yote, maana katoka hapa na hasira sana.
Nimemsikia dada, nimesikia yote aliongea. Nilikuwa hapo nje. Sijui tunafanyaje dada.
Usilie mdogo wangu, nyamaza, usilie. Haya tu ni mapito, yatapita. Usilie.
Wewe njoo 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 njoo. Hapo ushaiba tena. Ushaiba tayari.
Ah, sasa ndo maisha yangu uliochagua haya.
Au sio? Siku ukikamatwa haki ya Mungu sitahusika na chochote.
Ah, Alice mrembo, mambo vipi?
Mambo yangu hayakuhusu.
Eh?
Mambo yangu hayakuhusu. Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Eh? Nishakwambia sikupendi, mbona unakuwa king'ang'anizi?
Ah, kwani mtu kutoa salamu ni kosa?
Sina haja na salamu. Alafu wewe. Kwani mbona wanawake wapo wengi sana? Kwani umeniona mimi tu? Wewe. Kile kipigo cha juzi akija kuingia. Sasa subiri nikamwambie tena uone kitakachopisha.
Wewe shamba wewe.
Mwambie mdogo wako aache tabia ya wizi, la sivyo nitamaliza.
Haya, nitamwambia.
Nikwambie kitu mke wangu. Kiukweli sasa hivi dunia imebadilika sana. Yaani siku hizi mtaa hauna amani. Ukipita usiku wezi. Yaani nakwambia sasa hivi sio kama zamani. Yaani watu wanaishi kwa mashaka mashaka tu. Ah. Hii dunia bwana.
Ni kweli mume wangu. Sio wezi tu. Hadi majini yapo.
Ushaanza na wewe mambo yako ya majini majini. Hem, mtolee bwana. Watu tunaongelea vitu vya serious hapo unaleta masuala ya masiara.
Mnapendeza sana wenyewe. Jafet, unaniona? Hivyo sasa mimi ndo mkeo. Taka ustake na sio huyu kinyago.
Unaona? Mimi nilikwambia siku ile ukanifokea, sasa umejionea mwenyewe.
Acha masiara. Watu chavurugwa hapa si.
Umevurugwa?
Usina Natasha huyo.
Natasha.
Vipi mama, tunaona umetokea maskani wewe?
Ndio jua nakupenda.
Au sio? Umeamua kukaa ukaona bora nipate maskani kabisa. Ya kweli unanipenda mama.
Niambie.
Nikumisi mimi mwenyewe.
Vipi bro?
Poa kama kaa.
Kama kaa mwanangu, naona uko na mama mtu hapo. Shema.
Mambo.
Safi shema kwema.
Kwema na wewe ushaanza maneno yako yasioisha.
Wewe ni mama mtu jamzoea chafu. Chafa maneno mengi kama unaweza sidi utotoni umemsahau.
Ah, baada mimi nikuache bwana bro, endelea
Haina noma mwanangu.
Nisikizeni ndogo zangu, nimewaita hapa kwa nini nataka niwaambie. Leo nimekuta makubwa. Watu narudi kazini. Nimepewa simu yangu.
Dada, mimi nilikwambia siku ile. Ukasema ni mimi niwe makini. Sasa unaona wewe leo umeibiwa simu.
Mimi nikuhakikishie kitu kimoja dadangu. Simu yako nitakurudishia. Kwa hilo hata usijali.
Kwa mdogo wangu Yaani mdogo wangu, yani nitakushukuru sana kama utafanya hivyo.
Nakuhakikishia. Usijali dadangu kwa hilo. Huu ndo mwisho wako.
Wewe dada, wewe umerudi tena kwenye tatizo lako lile lile. Hapana, siwezi kukusaidia tatizo lako. Unaweza kunihatarishia maisha yangu kuwa hatarini.
Mganga, tusaidie mganga, tuondokane na hili janga mganga.
Ndio mganga.
Tunakutegemea sana. Tunaomba msaada wako.
Ndio mganga, tunaomba utusaidie. Hii janga linatutesa sana. Tunaomba utusaidie mganga tafadhali.
Batale balemaka, balemaka. Bayoba balemaka. Ondokeni, siwezi kuwasaidia. Ondokeni.
Tusaidie mganga.
Nimesema ondokeni kwenye kilingi changu. Hamnisikii? Eh? Eh. Ondokeni. Eh. Batale balemaka kete. Balemaka. Eh.
Naomba nikuulize kitu.
Bila sema dadangu, wewe uliza.
Au hujamuona kijana hivi mfupi, rangi yake ni maji ya kunde, alafu ni kama vile muuni muuni hivi?
Ah, mtu kama huyo dadangu mimi sijamuona.
Leo siku ya pili sijamuona nyumbani, sijui hata yuko wapi.
Ah, mimi sijamuona, labda ukamwangalia tu mbele huko.
Ah, hamna shida.
Okay.
Hey, mama, umekuja tena huku?
Unashangaa eh? Naona kazi niliyokupa imekushinda. Unaua ambao hawahusiki. Nilikuagiza nini?
Nisikilize mwanangu, nakuamini sana. Nakutuma nenda duniani, kamuue Tina na Jafet umlete huku dunia ya majini.
Sawa mama, nimekuelewa. Na kuhakikishia nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa mwanangu, nenda.
Yaani mume wangu, yaani nashindwa cha kufanya, sijui nifanyeje, yaani nachanganyikiwa kabisa.
Dada, tulia. Tumsikilize shemeji maamuzi yake ya mwisho.
Hata mimi pia najaribu kutafakari, yani nakosa cha kuamua moja kwa moja, ila nimepata wazo. Twendeni tu kwa kina Natasha. Au unasemaje?
Unaenda hivi hivi?
Ah. Okay, ngoja niende hivi hivi.
Sawa.
Samahani kakaangu, mimi dada yake Chafu nilikuwa namuulizia. Leo siku ya pili hajaonekana nyumbani. Nilijua uko naye hapa hivi.
Ah, sister, nikwambie kitu.
Eh.
Chafu wenyewe huko hivyo hivyo. Ana siku mbili hajaonekana.
Da, sijui hata yuko wapi jamani.
Da, sister, kikweli sijajua, labda mcheki huko mbele.
Ah, sawa, ngoja nikamwangalie huko mbele ya safari. Ah.
We Mose, mbona nishatoka juzi simuone hapa nyumbani?
Dada, yule ni mwanamke mwenzio. Unavyoniuliza hujamuona toka juzi hapa nyumbani, mimi nashindwa kukuelewa. Mimi sijui alipo.
Ah, basi achana naye. Kwanza nimeshasema kwa yeye ni mtu mzima. Huko alipoenda atarudi.
Haya sawa dada. Mimi nipo nje.
Haya sawa.
Mnaenda nyumbani eh? We Tina, lazima uende kuzimu.
Msiwe na wasiwasi. Twendeni.
Hivi huyu mdogo wangu atakuwa wapi? Maana nimezunguka kote huko sijampata. Na hivi yule ana tabia ya wizi au kakamatwa? Atakuwa aliiba akakamatwa. Ngoja kesho nitaenda polisi nikamwangalie.
Karibuni, kulikoni? Mbona hivi?
Mdogo wako wa kike yuko wapi?
Dada yangu kafanya nini tena?
Huyo unaishi naye sio dada yenu, bali ni jini, tena jini hatari sana.
Mganga, samahani kuuliza, sio yeye kivipi?
Mwache mganga amalize kuongea, mbona unamuingilia?
Sasa ndugu wangu kivipi? Mbona sielewi?
Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Ilikuwa hivi.
Sasa mwanangu, chukua sura yake afu twende nikakuagize.
Sawa mama, nimekuelewa.
Basi ndo hivyo. Yule alikuwa ni jini na lengo la jini lilikuwa kumuua Tina na Jafeti niende naye baharini.
Mama, kumbe mlango ameshafariki, mbona mimi sijui?
Ah, mshanifahamu sasa mimi nani? Sasa lazima wote mfe. Ngoja nionyeshe sura yangu halisi.
Mwanangu, waonyeshe kuwa we ni nani. Maliza wote.
Ni mimi, si mlitaka kunijua? Wote mnakufa.
Sio na wasiwasi, sio na wasiwasi. Mko huru, nimeshawakomboa. Naweza mkaenda. Nendeni.
Mama, nisamehe mama, nimeshindwa kutimiza ahadi zako.
Mwanangu, nakuahidi ipo siku nitalipiza kisasi. Nenda salama.